Ni nini? Tumejifunza hapa kuhusiana na kusudi. Kwa mwaka 2026 natamani umuulize Mungu kusudi lako ni nini, na utembee katika kusudi hilo ambalo Mungu amekupa kwa mwaka 2026. Amekuchagua kwa neema, sio kama vile una pesa, una nyumba, una gari au tabia zako, ni neema tu. Kwa ni neema, yani ni neema tu. Kuna watu wenye magari na hawapo. Kuna watu matajiri na hawapo, lakini neema yake imekuchagua wewe. Maana yake sasa ile neema ambayo unakuwa unatembea nayo, ukiendelea kumwamini Mungu, maana yake mambo yanazidi kuwa mazuri kwa mwaka 2026. Tukisoma, unajua kabla hujatenda dhambi, kabla hujalia, kabla hujapitia maumivu, yeye alikujua. Yaani yeye alikutambua tangu hujawekwa kwenye tumbo la mama yako. Sasa kama mtu amekujua, unajua kuna mtu mmoja alikuwa anasema ukifanya kitu anasema huyu atarudi tu. Namjua kama nimemzaa. Unajua mzazi akimzaa mtoto anakuwa amemfahamu. Anakwambia mwache tu atarudi tu, namjua kama nimemzaa. Yaani nimemzaa mimi namjua tu atarudi. Sasa imagine huyo ni mzazi ambaye amekuzaa, lakini Mungu kabla hujawekwa tumboni alikutambua, alikufahamu, alijua kwamba leo utakuwa hapa. Sasa na hata kama kilio unachokipitia sasa hivi anajua kwamba utalia, lakini anajua solution iko hapa. Ndio maana yeye anasema kwamba yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Anasema nitwikeni fadhaa zenu, shida zenu, tabu zenu. Zile tabu na fadhaa za 2025 inabidi tuzitwike tuachane. Tunapoenda 2026 tunamtwika Mungu fadhaa zetu. Tunaanza 2026 tukiwa na furaha na amani na imani kubwa. Sasa tukiwa tunamalizia, tunasoma Wakorinto 1:27. Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27. Bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Wanasema wakati watu wanakuhukumu kwa mambo ya zamani, yeye anasema huyu ndiye ninayemtumia. So imani yako itasababisha uamini kwamba Mungu anatembea na mimi, Mungu hajaniacha katika ninalopitia gumu lolote. Mungu haijalishi 2025 ilikuwa vipi, lakini 2026 maana yake ni mwaka wako wa neema. Yaani inabidi uamini kwamba ninapouanza mwaka mpya, ninapoweka dhamiri mpya, ninapochukua imani yangu mpya, ninapotembea na Mungu kwa upya, maana yake ni kwamba 2026 nitamuona mkono wa Mungu. So maana yake ni bidii ambayo unabidi utembee, lakini inaanza na imani yako. Neema inakuvika imani yako. So lazima uamini. Bila kuamini, maana yake hata kama hapa ukipewa neno la utabiri, bila kuamini ni bure. Kwa sababu ni sawa sawa na vile ambavyo mwaka 2025 tumepitia magumu. Watu wengi sana unajua walikuwa discouraged. Mmoja nabii anasema hapa, mnakimbia mnaenda huko, huko ndo hamna risasi. Kwa sababu watu walikuwa wana hofu, hawaoni ushindi. Lakini tuliona ushindi, tulibaki ndani ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tulikuwa tumeambiwa ni ushindi, tutashinda. Kwa haijalishi unapoenda kule, kama alitaka kukufuata huko, anakufuata huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lile neno la ushindi linapaswa litembee na wewe. Kwa mwaka huu Mama Nyaende alipata ushindi mwaka huu, kijana wake akaoa. Hongera sana mama. Sasa vitu vichache vya kumalizia. Nini cha kuzingatia 2026? Moja, kubali mabadiliko. Vunja na uhusiano na mambo ya zamani yaliyokutesa na yanayokuchelewesha. Kubali mabadiliko, uvunje uhusiano na mambo ya zamani yaliyokutesa na yanayokuchelewesha. Hilo jambo uache. Sasa maana yake ni kwamba uache nafasi ya kupokea mambo mapya ya Mungu kwa mwaka 2026. Acha lawama, acha wivu, acha chuki, hasira. Yaani zinachukua nafasi. Unajua kuna kile kitu ambacho kinachukua nafasi hadi nafasi ya Mungu inaondoka. Kwa sababu Unakuwa unalaumu sana, unasikia huzuni, moyo unauma, kila kitu kipo yani kigumu. Mungu hana nafasi. Yaani huko ndani wewe una vitu vingi sana, una worship what? What do you worship? Yaani Jumapili yako ukikosa kanisani unaumia? Au Jumapili yako ukikosa kwenda klabu ndio unaumia? Kwa vitu viwili. Kwa unaumia ukikosa nini? Nafasi ipi ambayo inakuja? Jumapili yako usipoenda bichi labda utaumia. Usipoenda kanisani utaumia. Kwa kuna vile vitu ambavyo tunaambiwa labda kwenye kula, kwenye maombi na kufunga, usipofunga utaumia. Ukikosa chakula kawaida tu umekula, lakini utamlalamikia Mungu, Mungu hujaniacha leo sijala, Mungu hujanipa chakula, Mungu niguse, Mungu fanya hivi, lakini kama kwambia hivi, mwanangu hebu funga siku hiyo. Alafu uwe na furaha. Yaani utalalamika, dunia itajua kwamba leo sijala. Timotheo wa pili 2:21. Timotheo wa pili 2:21.
Timotheo wa pili 2:21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Hiyo ni kitu ambayo ndio maana nimekuambia kubali mabadiliko. Mabadiliko ni magumu, lakini lazima ukubali. Jambo la pili, jifunze sauti ya Mungu. Unajua elimu ya rohoni ni ya kila siku. Soma neno, kaa kwenye ibada, penda ushauri wa kiroho. Yaani jifunze sauti ya Mungu. Ikiwa sauti ya Mungu ikiwa ndio inapata miongozo ya kiroho, sauti ya Mungu inasema nini, itakusaidia sana kwa mwaka 2026. Namba tatu, tii sauti ya Mungu bila kuchelewa. Hili neno na Yesu Jumapili alitukumbusha pia nabii. Kutii sauti ya Mungu. Kutii. Hili ni jambo ambalo unatakiwa utembee nalo sana kwa mwaka 2026. Bila kuchelewa. Unajua, ukichelewa kutii unachelewesha mafanikio yako. Yaani ukichelewa kutii unajichelewesha mafanikio yako. Sasa mwaka 2026 jitahidi sana kutii. Sauti inasema nini? Mungu amesema nini? Mungu anafanya nini? Tukimalizia kusoma Isaya, naomba nisome Isaya 6:8. Isaya 6:8.
Isaya 6:8. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo ukisikia Mungu tu anauliza, nimtume nani? Mimi hapa. Yesu kule mbinguni palipoulizwa nimtume nani? Yesu akasema mimi hapa. Mimi hapa. Yaani mimi hapa iwe ni sauti yako, yaani ya haraka ya